Mpo hapo au mpo wapi? Niko najaribu kutiki done with January, done with February. Kinachofuata hapo kwenye kalenda inaniambia ni Kwaresma pamoja na Ramadhani. Niwaambie tu, niwatangazie jamani, tuna muda mfupi hapa wa kumalizana na dhambi. Yaani tuna muda mfupi kabla ya kujifanya watakatifu. Tuna muda mfupi kuelekea kwenye mfungo. Kwa hiyo kama una dhambi zako malizia haraka haraka, kama ni issue kumnadi shetani, mnadi mapema kabla ya kuwa na huo unafiki wa kujifanya unajua ule mwezi wa mfungo kila mtu Yesu Kristo, tutende matendo ya huruma. Shalom. Salamu alaikum. Tupendane shehe. Basi mnajiona mmekuwa watakatifu, mnajiona kama mnalingana na malaika. Malaika wenyewe wakiwaangalia siku ya mfungo wanasema miezi 11 ya mwaka wako kitambaa. Huu mwezi mmoja tu wanajifanya watakatifu. Sasa hivi malaika wameshashindwa. Hawasubiri eti mambo ya mwezi wa kufunga, wanawasubiria siku ya mwisho. Siku ya kuchomwa. Kwa hiyo mimi nakwambia badilikeni jamani, sio kwamba eti mnasubiria sikukuu ndio mfunge kabla ya sikukuu au labda Ramadhani au Kwaresma ndio muwe watakatifu. Kuweni watakatifu miaka yenu yote, kwa sababu malaika yenyewe washasema bana, sisi hatuhangaiki na hizi takataka. Maana wanawajua mfungo ukiisha tu kitambaa. Mnajifanya watakatifu mwezi mzima, watu wanakuwa hadi kuongea eti hawawezi kuongea kwa sauti, ndio. Lakini mfungo ukiisha wako wavuvi wanaboto. Yaani wanasahau kabisa kama walifunga. Na malaika wameshashindwa, wameshafika mahali wanasubiria tu. Sasa hivi wako busy wanaokota kuni za kuwachoma. Na kuna wengine mtafanywa kuni. Kwa hiyo inategemea tu na aina ya dhambi unaoitenda. Mi jamani, msinichukie, mi nawakumbusha tu. Asanteni sana. Tukutane katika ule mwezi wa unafiki, tunafikiane vizuri. Kwa sababu Mungu anawajua, yaani malaika wanawajua kwamba hawa ni wanafiki. Mwezi wa mfungo ukiisha tu konyagi. Asanteni. Haya. Okay.